Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment katika kitufe chekundu hapo chini. Alto TV Online.
E bwana, mambo vipi? Naamini kwamba unafuatana nami katika chaneli zetu kubwa, chaneli ambazo zinajulikana nchini na nje ya nchi. Leo nataka nizungumzie ujio wa ngoma mpya ya bwana Ras Boy ambayo imepigwa na uzinduzi wake siku ya jana. Naamini kwamba mengi zaidi tutayapata kwa Ras Boy. Fuatana nami ili tuweze kumuona na kusikia Ras Boy nini amekifanya siku ya jana. Ni Alto TV kama tulivyokuahidi kwamba tunakupeleka kwa msanii superstar wa hapa Litola. Naamini kwamba hey, mzee Ras Boy, mambo vipi?
Yeah. Bwana kama kawa nipe.
Ya, naona umetabasamu, umependeza asubuhi hii. Najua Alto TV tumepata shida sana kutafuta ndugu yetu ili tuweze kuongea mawili matatu asubuhi hii.
Ah, niko kama kawa nipe ripoti.
Mambo vipi lakini? Ya, hebu tupe Watanzania wengi wana hamu, Watanzania na dunia kiujumla wana hamu kuweza kusikia Ras Boy amefanya nini siku ya jana.
Bwana, jana tulikuwa nazindua ngoma yangu, ngoma ya inaitwa Zungusha.
Ya. Ndio.
Kikweli ile ngoma ilinichukua muda sana kuitafakari kwa ajili ya kuifanya.
Ndio.
Naifanya mazingira gani, naifanyia vipi, lakini kwamba nashukuru mafansi, nashukuru mameneja wangu, nashukuru maproducer wangu waliniweka sawa kwa ajili ya ngoma, na jana ilifika hitimu ya kufanya ile ngoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, jana tumemaliza ile kuipromo ile ngoma kuanzia mpaka saa 6 hivi usiku tukawa tumemaliza ile kitu.
Ndio. Ehe, vipi mapokeo ya watu katika mazingira hayo ya Litola katika uzinduzi wako wa hiyo ngoma mpya?
Kiukweli kwamba nashukuru kwa sababu hata ile jana tunaizindua ile ngoma kwamba ni mashabiki wengi pale walikuwepo.
Ndio. Ndio.
Yeah. Yaani ukiingia pale kwenye YouTube Alto TV, kiukweli utaona zile clip ambazo nilizoweza kuziachia kwanza kabla ya ngoma yenyewe bado hatujafanya nini?
Ndio.
Hatujaitupia, lakini utaangalia clip za mashabiki kwanza kwamba tulipokuwa nao pale jana.
Ndio.
Kweli nimefurahi, najua kwamba Litola wameamini kwamba sisi tunafanya kazi, si kwamba tunajaribu, tunafanya kazi kama kazi, music inaikubali.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, Ras Boy.
Yeah.
Ya, Ras Boy umekuwa mzoefu wa nyimbo, umekuwa mzoefu. Hebu hiyo ngoma kwanza zungusha kabla hatujaiona video yake. Tunaomba utupigie kwanza kavukavu hapo. Tupigie kwanza hata shairi moja.
Oh baby, nishakuelewa, kama pombe mimi nisharewa, kama kwenda nishazemia, mzima mzima nimezamia, kama nyoka na tereza, kama waiter naongeza, nimezama nimekufa mie.
Ndio. Ndio.
Oh baby, oh baby, oh silegeze mwenzako na radio, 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 nibeishe mwenzako na baby, oh, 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 azungusha eh.
Ah, Ras Boy, Ras Boy, Ras Boy. Ras Boy umetisha. Ndio. Hey, hey.
Bwana, hey.
Ah, bwana. Bwana, Tanzania tuko live kabisa na msanii huyu ambaye anatambulika kwa jina la Ras Boy katika maeneo ya Litola. Ras Boy.
Oi.
Ras Boy, watu wana hamu kujua kwamba ngoma yako ya kwanza mpaka ngoma uliyofikia sasa zungusha ni ngoma yako ya ngapi hiyo sasa?
Bwana, sasa nafika kwenye ngoma kama 8 hivi, ila nimefanya kitu tofauti sana kwa sababu nilishawahi kufanya kitu kama gospel hivi, kama ziko mbili.
Ndio. Ndio.
Alafu na isitoshe kitu kikubwa nilifanya kwamba kwa jamii ya Litola na familia ya Litola, kuna mshikaji mmoja hivi, mshikaji wangu kabisa ni alitutoka ghafla ghafla tu.
Ndio.
Nikafanya gospel moja hivi ambayo nyimbo inaitwa Tunakulilia.
Tunakulilia.
Tunakulilia. Kwa hiyo ngoma nilifanya kwa huzuni sana na kidogo ilikuwa na majonzi ndani yake. Lakini nikaamua kuachana na hilo, nikavuta taswira, nikaamua bora nicheze Bonyeza Oke. Nikaiachia ngoma Bonyeza Oke ambayo bado video sijaifanya, lakini natarajia ndani ya mwezi wa 8 hivi au wa 9 hivi ndaiachia ile ngoma video.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa mafansi wangu, mashabiki zangu walipenda sana nifanye hii ngoma kabla ya ngoma hii tuliyoiweza kuifanya jana.
Ndio. Ndio.
Lakini nikaona sio kweli kwa sababu manager alinidhamini akasema kwamba jaribu kufanya ngoma hii hapo nyingine itafuata. Kwa hiyo mashabiki zangu wote watakuwa tu fresh na tutaendelea kufanya kazi na watarajie mwezi kadhaa kuona movie.
Okay.
Kwa hiyo kuna movie fulani nimeshirikishwa iko ambayo iko njiani natoka.
Movie. Yeah.
Mfano kama jana walitoa walikuwa wameona ile direction ambayo tulikuwa tunaifanya jana, lakini ndani yake unajua kuna mapokeo ambayo ya kuweza kuipokea, kuna movie itakuja. Yeah.
Okay, Ras Boy, Ras Boy. Yeah, tumeongea mambo mengi sana.
Yeah.
Yeah, wewe sio msanii wa Litola tena. Wewe bali ni msanii wa Tanzania na dunia kiujumla.
Yeah.
Okay, unawaambia nini mashabiki zako ambao wako nje ya hii Litola leo wanakuona YouTube?
Yeah.
Nini unawaambia?
YouTube, yeah.
Yeah.
Kwamba nachopenda kwamba wazikubali ngoma zangu, kwamba binadamu wote sisi kwamba tunakosea pia, kwamba kuna mwingine anaweza katoa tu maoni yoyote kwamba Rasi unapoenda wangu unapotea,
Ndio. Ndio.
Ndio.
Fanya ngoma design hii, fanya ngoma design, kwamba sisi tutazipokea taarifa zao na tutajaribu kufanya, lakini kwamba mimi isipokuwa kwamba nawapenda sana.
Okay.
Nawapenda sana.
Wasanii wengi waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava na kadhalika huwa wanapata wadhamini. Okay, Ras Boy, hebu tuambie kwa upande wako, una mdhamini ama ndio unaomba mdhamini?
Kiukweli kabisa mimi ndo naomba mdhamini.
Unaomba mdhamini.
Naomba mdhamini kwa sababu bado sijapata mdhamini. Ni najimanagement mwenyewe.
Okay, Watanzania wenye mapenzi mema na wenye kutamani Tanzania ya mziki, kama tulivyomuona Ras Boy yuko mbele yetu, tumeweza kuongea naye vitu vingi sana na tumejifunza mambo mengi sana kupitia Ras Boy. Ni kijana ambaye anajituma kuweza kumanagement mambo yake yote mpaka kufanikisha uzinduzi pasipokuwa na mdhamini yoyote. Namba zake za simu hizo zinapita hapo chini ya kama yuko mdhamini pande zote za dunia hii, wasiliana naye kupitia namba hizo, pia TV yake ndio hiyo. Asante sana na Mungu akubariki sana.
Bwana, I love pamoja sana.
Pamoja sana, pamoja sana.